Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Anatosha Yanga kwa namna ambavyo mambo ameyafanya, maanake kuna watu wanasema pengine ajengewe sanamu. Kwako mtazamo wako ukoje katika hilo?
Nadhani miongoni mwa viongozi bora ambao wameshapita kwenye klabu ya Yanga. Yaani ameweka kumbukumbu na atabaki kwenye mioyo na Yanga wengi kwa yale ambayo amefanya. Na niliki kusema tu inawezekana nayo mapungufu mengi sana kama binadamu wengine. Lakini kama Simba wanahitaji kuendelea kisoka, hata kwa siri waende wakamuone Engineer Hersi Said, awape mbinu na awasaidie namna gani ya kuendesha klabu yao.
Okay.
Ni genius kwenye masuala mazima ya mpira na football management, na ana akili kubwa sana kwenye namna gani ya kuiendesha klabu. Na mwanzoni waliitwa wahuni, machekibobu, lakini waliamua kuchukua maneno kama mafuta ya kuendesha kwenye safari yao, kwenye chombo cha moto ambacho wamekipanda, na hawakuwa na maneno mengi sana. Sasa hivi unaweza ukaona wanawajibu watu wote kwa matendo, na hakuna takwa lolote ama kitu chochote ambacho wamekitaka wakakikosa. Hiyo ndio Yanga African ambayo iko chini ya kiongozi Engineer Hersi Said pamoja na Arafat. Na nimependa kauli yao kwamba hawataiacha Yanga. Kuwa na majukumu ya kiserikali kumsaidia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan haimaanishi ya kwamba wanaiacha Yanga. Na nidiriki kusema naiona Yanga iliyo bora zaidi kama hawa viongozi wote wakiingia bungeni. Naiona Yanga iliyokuwa imara zaidi kama wakina Engineer Hersi wakipata nafasi ya kuiwakilisha Kigamboni pamoja na Arafat huko Zanzibar.
Sasa uone kwamba hiyo ni shida, maanake wewe tayari ushazungumzia ni Yanga, kwa nini usiseme mpira wa Tanzania?
Sasa wale watabaki kuwa viongozi wa Yanga, hilo halitapingika.
Sasa wataingia bungeni waipambanie Yanga.
Na hata akisimama atasimama kama kiongozi wa Yanga, hilo halitapingika. Na hata mwenyekiti au rais wa TFF anayo timu anayoishabikia, lakini pia ni kiongozi.
Lakini kumbuka, kura hatopigiwa na watu wa Yanga tu, badala yake ni watu wote. Sasa kwa nini usiseme anasimama kama mtu wa watu wote,
Hapo sasa akiwa bungeni atawakilisha wananchi wake wa upande wake anaouwakilisha, kwa maana ya Kigamboni pamoja na kule Zanzibar,
wananchi, sio Yanga, ambapo kuna Simba na Yanga kwa wale wananchi.
ndio hicho, kwa kuwawakilisha bungeni atawawakilisha wote. Kwa nini nasema naiona Yanga iliyo bora zaidi huko tunapoelekea? Naiona Yanga iliyo bora kwa sababu chukua hii na hii risiti uitunze vizuri, nitakukumbusha leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kama Engineer Hersi Said akifanikiwa kuwa mbunge wa Kigamboni na akaingia bungeni, chukua hichi ninachokwambia, kuna asilimia kubwa sana akaingia katika wizara ya michezo. Yanga iliyo bora zaidi msimu ujao, kwa maana ni klabu ambayo itapata manufaa makubwa sana, lakini itakuwa na viongozi ambao kwanza wana influence, wana uwezo, lakini pia wanautambua mpira zaidi. Kumbukwe Engineer Hersi Said ame graduate katika masuala mazima ya mpira katika chuo kile kikubwa kabisa pale Uingereza. Lakini pia Arafat naye pia yuko katika kozi pia maalum. Unaweza kuona namna gani ambavyo hawa viongozi wamewekeza nguvu kubwa kupata elimu ya masuala mazima ya michezo. Sasa nani anayekuwa beneficiary wa kwanza? Beneficiary wa kwanza ni klabu ya Yanga, alafu Watanzania wanafuata kwa ujumla. Ndio maana nikasema kama kuna sehemu Simba wanafaa kuchutama na kumtafuta ili waweze kujua nini kinachoendelea katika mpira, wamfuate Engineer Hersi Said.
Kwani Yanga wamefanya kitu gani cha ajabu ambacho Simba hawajakifanya?
Kwa sababu
Mbona ni vya kawaida tu?
hakuna cha kawaida. Utakuwa unazungumza cha kawaida ukiwa tu una njaa ama ni hali ya kawaida.
Mimi nimeuliza kwa sababu Yanga imechukua ubingwa mara 5, si ndio? Lakini Simba alishachukua ubingwa huo,
Simba haijawahi kumfunga Yanga back to back mara 5 mfululizo, hata Yanga ikiwa mbaya vipi. Naomba nikukumbushe, Simba ikiwa katika ubora wake haijawahi kutokea.
alishamfunga miaka ya 70, alishamfunga.
Haijawahi kutokea.
Simba ikiwa inamtegemea Balama Mapinduzi Kipenseli, Nazungumzia ndo nataka nikupe sasa historia.
Hiyo miaka 2000 unazungumzia. Kuanzia 2000 ndio sawa, lakini
Simba ikiwa ya moto kabisa na Yanga ikiwa na wachezaji kama wakina Mbuyu Twite, sijui wakina Ame, sijui wachezaji wale wachezaji ambao ni daraja la chini kabisa, hajawahi kufungwa back to back mara tano mfululizo na Simba.
Miaka 2000.
Haijawahi kutokea.
Miaka 70 kasome rekodi.
Haijawahi kutokea.
Kaa na Bakari Malima Jembe Ulaya, mchambuzi ya kuelekeze.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Sawa sawa, na ndio kinachowaumiza Simba na mashabiki wao sana. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kwa nini nakwambia hivi? Simba kosa la kiufundi kubwa alilofanya ni kumtengenezea zengwe Barbara Gonzalez. Yule ndo alikuwa mtu sahihi wa kuja compete na Engineer Hersi, na hivi vilabu viwili vingefika mbali sana. Lakini kutokana na siasa, kutokana na wapigaji, kutokana na namna ambavyo Simba inaendeshwa, leo hii tunaona kiongozi aliyekuwa anaonyesha mwanga kabisa bora kwamba tunaelekea njia hii, akatengenezewa zengwe na akakaa pembeni, na ndo mateso ya Simba yalipoanzia hapo. Baada ya Barbara Gonzalez kutoka katika ile klabu kama mtendaji mkuu, kama CEO wa ile klabu, hakujawahi kutokea CEO yoyote ambaye amevaa vile viatu vya Barbara akafika. Nataka nikukumbushe, toka Barbara ameondoka kuna ma CEO wangapi? Wamepita ma CEO wasiopungua watatu. Kuna mmoja alitambulishwa, lakini baada ya utambulisho tu mpaka na leo, mpaka tunakuja kutambulishwa CEO mwingine. Yule kule sijui aliishia wapi, ilikuwa kuwaje yule Mrwanda kama sio Mburundi kama sikosei. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Simba wana mambo mengi sana ya kujifunza hasa kiuongozi, na hii haimaanishi kwamba Yanga wako kamili. Hapana, wanaweza wakawa na madhaifu mengi sana, lakini kwa hapo walipofikia hauna namna nyingine yoyote ya kusema kwamba Simba wako bora kuliko Yanga katika sehemu yoyote. Nakwambia tena, na hii chukua Nyeri City uitunze. Simba ikirudi msimu unaokuja hivi hivi ilivyo, Yanga atajipigia Simba mpaka atakapoamua kwamba sasa inatosha, naomba nipumzike kukupiga.
Kwa nini isionekane ni bahati nasibu tu Yanga wameshinda? Kwa sababu
Bahati nasibu,
kipindi cha kwanza kiliisha bila bila.
kuna msemo mmoja unasema hivi.
Labda Simba walichange kidogo ndio maana Yanga wakapata matokeo.
Kuna msemo mmoja unasema hivi, kuna msemo mmoja unasema hivi. Kung'atwa na mbwa mara moja inaweza ikawa ni bahati mbaya, lakini kung'atwa na mbwa yule yule sehemu ile ile maeneo yale yale zaidi ya mara moja, tatizo sio la mbwa, tatizo ni la wewe uliyong'atwa na mbwa. Sasa Simba amepigwa kipigo kizuri mara tano mfululizo na mtani wake. Yaani hakuna namna yoyote shabiki wa Simba anaweza akawa na ujasiri wa kusimama kusema kwamba Yanga ni mbovu, wakati Yanga hii mbovu imekubamiza wewe mara tano mfululizo bila huruma, tena imekuchapa kelbu kushoto kulia, nyuma na mbele, yaani imekubamiza vile anavyotaka. Yaani Yanga ikikutana na Simba anajifanyia vile anavyotaka yeye. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Mechi ya juzi tarehe 25, kipindi cha kwanza ni kupapatu papatu tu, ni namna ambavyo, na unajua hii Yanga watu wanaiunderrate sana. Uzuri mmoja ni kwamba Simba hana cha kumwambia Yanga chochote, kwa sababu huu ni msimu wa tatu kama sio wa nne, wa tatu. Simba anatoka katika msimu kama alivyoingia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba ana mambo mengi ya kujifunza, kwa sababu hata hiyo Yanga mbovu yenyewe ilikuwa haitoki patupu. Yaani lazima labda imetoka na kombe moja labda la Mapinduzi, au imetoka na ngao ya jamii, au imetoka na kombe fulani hivi. Kwa hiyo kuna namna kama walikuwa wanatafuta sehemu ya kutafuta faraja, lakini Simba hana faraja mfululizo. Hii ni mara ya tatu kama sikosei. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wamtafute Engineer Hersi Said, wajifunze, wajue namna gani ambavyo wataendesha klabu yao. La sivyo watapigwa kelbu kila watakapoingia uwanjani.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.